Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa. Wacha turudilie ile taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele kuhusiana na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waliapishwa kwa muhula wa pili na wa mwisho. Katika hotuba yake, rais alionyesha kughadhabishwa na hatua ya mahakama ya juu kufutilia mbali ushindi wake wa Agosti 4 na kisha kusisitiza kuwa kutakuwa na mchakato kudhibiti mahakama ili zisivuruge na kuchelewesha shughuli za serikali. Hata hivyo, alizungumzia hoja ya kuwepo kwa maridhiano kati ya serikali na upinzani. Jeff Kirui anaarifu zaidi.
I, Uhuru Kenyatta,
Pindi tu baada ya kula kiapo kwenye hafla iliyohudhuriwa na zaidi ya wageni mashuhuri 40 wakiwemo marais 9 na waziri mkuu mmoja, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mwepesi kusifu mahakama ya upeo kwa uamuzi wa kufutilia mbali kesi iliyopinga uchaguzi wao wa Oktoba 26.
I wish to thank the Independent Electoral and Boundaries Commission for managing that process under immense pressure. Our judiciary, particularly the Supreme Court, adjudicated our electoral petitions with independence.
Lakini dakika chache baadaye jinamizi za uchaguzi uliofutiliwa mbali ulirejea, akisema mchakato wa kubuni sheria katika bunge la taifa kupunguza mamlaka ya mahakama upo njiani. Na upinzani ukisimama kidete kwenye mipango yao kuvuruga uongozi wa Rais Kenyatta na naibu wake. Kenyatta ametoa wito kwa upinzani, hususan Raila Odinga, kutumia njia za kisheria, akipuuzilia mbali tetezi za upinzani kutaka uchaguzi urudiwe mwaka ujao. Rais Uhuru Kenyatta akitoa wito wa ushirikiano kati ya serikali yake na upinzani.
I will devote my time and energy to build bridges, to unite and bring prosperity to all Kenyans. To all our elected leaders, please accept my congratulations. You won the confidence of the Kenyan voters and the Kenyan people, who are some of the most discerning anywhere in the world. Today, I ask each and every leader to join me in serving the people of Kenya without regard to political affiliation or choice, for every Kenyan deserves our full attention.
Aidha, amewaomba Wakenya kudumisha amani na kupuuzilia mbali matamshi ya chuki kutoka kwa wanasiasa. Msisitizo huo ulipata jeki kwa naibu wake.
I undertake today to be the custodian of the dreams of all and to be the keeper of the aspirations of those who voted for me and those who did not. I will be president of all. And I will devote my time and energy to build bridges, to unite and bring prosperity to all Kenyans.
Kwenye muhula huu wa mwisho, Rais Uhuru Kenyatta amesema atazingatia sana sekta ya afya kwa kuhakikisha huduma za bima ya NHIF inawafikia na kuwafaidi Wakenya wote. Jeff Kirui, KTN Leo.